Refresh.
Okay, so tukija kwa upande wa pili, tumepata nafasi ya kipekee kuzungumza na mmoja kati ya watangazaji wakongwe naweza kasema na maarufu kutoka nyumbani hapa Tanzania, Adam Mchomvu, ambaye amepita leo kwenye Refresh. And moja kati ya mada ambazo zinaendelea sana kitaani pamoja na mitandaoni ni kuhusiana na ile swala la viewers pamoja na trending huko YouTube, ambapo tuliona hadi Diamond Platnumz mwenyewe aliaddress kwenye Insta story yake na kuweka na kuelezea umuhimu wa viewers, trending and stuff like that kwa msanii. So leo since tupo na Adam Mchomvu ambaye ni mtangazaji na mdau mkubwa sana wa burudani, muziki, pamoja na yeye mwenyewe kuwa mwanamuziki, ana kipi ambacho anaweza kuelezea kwa upande wake juu ya umuhimu wa viewers pamoja na msanii kwenda trending kwenye upande wa YouTube?
Yeah, it's true. Oh, you need viewers by the way, ili kuonyesha nini ambacho umefanya. Haijalishi ni kizuri ama kibaya kiasi gani, you got numbers, that's really true, lakini we kama msanii you need those numbers. So it doesn't really matter unafanyaje kupata hiyo namba, lakini cha msingi watu wanategemea kazi yako ndo ikubebe zaidi. So numbers are really matter. Kama we ni msanii, number don't lie. Men lie, girl lie, number don't lie.
Majay unamtafsiri vipi kwa namna ambavyo watu wengi wanamtafsiri?
He is who he is, acha afanye kazi yake, au sio? Ana run entertainment Tanzania. Unajua huyu akifanya hivi, huyu akifanya vile, ni Mtanzania, ana enjoy, anaburudika, anapata knowledge. So he is who he is, yani. Let's move on.
Watu wameingia kwenye mkanganyiko mkubwa sana baada ya kumwona mkubwa Majay kutuambia wasanii, nyinyi msidili sana na zile viewers, mdili na namna ambavyo kazi zenu mnazifanya. Kwa hiyo nataka kujua hizi kauli zinakuwa za kupotosha au ni kauli ambazo kimsingi zinaenda kuwajenga wasanii.
As potoshi, yani cha msingi kila mmoja anajaribu kuweka tofali lake kwenye kujenga sanaa ya Tanzania, au sio? Kwa hiyo yale ni mawazo ambayo yeye alikuwa anafikiri. Ambacho yeye labda anachokiona zaidi ni zile negativities ambazo ziko ndani ya music, yani mambo mengine tofauti na mziki ambayo yanahusisha music. Naona hiyo ndo point yake alikuwa anajaribu labda kumention. Ila kama mziki unaweza ukasimama kama wenyewe na kile ambacho nakiimba na ile art ambayo iko ndani ya game yako ndo inatakiwa isimame yenyewe kama yenyewe. So mengine nje ya music it's something else. Lakini speaking of entertainment, imezungukwa na vitu vingi sana. You kama as an artist, watu wanaangalia pia lifestyle yako, wewe ni nani, unafanya nini ili iweje na vitu kama vile, ndio wanatengeneza career yako. Sasa wanapatikana ma bodyguard, ma cameraman, ma makeup artist, ma watu, sababu ya wewe mtu mmoja ambao unasimama behind ya watu kibao. So hizo vitu zote ambazo wanafanya, people expect to see what's popping about it. So ukirekodi na ukiweka YouTube unapata viewers pia, inakubrand na unatengeneza hela na unaweka mark yako pale. So yale ni mawazo yake yeye. Wewe kama artist unaweza kuwa na mawazo yako wewe, ujiangalie unajibrand vipi na unajistatue ama unajiwekaje ili uwepo pale forever and forever. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele, mbele kwa mbele.
Lakini Adam, tukiachana na vyote, kama tulivyozungumza, wewe sio tu mtangazaji lakini pia ni mwanamuziki. And moja kati ya story ambazo tumekuwa tukizisikia kutoka kwa walimwengu, wengine wanadai kwamba kwenye upande wa muziki kidogo kama haujaitika sana kwa upande wako, sio kama ilivyo kwa utangazaji, na wengine wakikutaka ubaki tu kwenye upande wa utangazaji na masuala haya ya muziki uyaache kidogo. Wewe una lipi la kuzungumza?
It doesn't really matter watu wanasikilizia ama wasikilizia ama nini, cha msingi mimi ndo nafanya my heart ijisikie okay, sababu nisipofanya naona kama kuna kitu sijafanya, ni kitu naweza kufanya. I have my own home production, unajua, so I produce my own, I do my vocal, I feel vibe right there, na siwezi kuacha. Hata wewe kuna vitu ushaambiwa kitu fulani hauwezi, kitu fulani usifanye, lakini kwa wewe unaona inakupa vibe, so don't stop ukiambiwa usifanye kitu fulani ambayo inakupa wewe mzuka. Ruge mwenyewe aliwahi kusema usiache kufanya kitu fulani ambacho kinakupa raha wewe mwenyewe, hata kama mimi ndo nimekwambia. So haya maneno yanarudi tena kwake kwamba I can't stop music sababu napenda kufanya na vibe nayo.
Na alikuwa anasema hivyo kwa njia nzuri, yani it's very true kwamba mziki una, yani nitachelewa kupiga mtonyo. It's very true. Sio ngoma zinatoka lakini yani hiyo lake haionekani hapo. Kwa hiyo chelewa hii ndo alikuwa anazungumzia. Sio sababu na uwezo wa kufanya mbanga tofauti tofauti, naweza focus kwenye issue nyingine. Naweza fanya nikatengeneza hela, lakini sitakuwa na raha na hiyo hela, au sio? Lakini na raha na game nayofanya, that's where I am. Na itafika time itakuwa tu hapo, imeishia hapo, lakini lazima nikamilishe kile ambacho nacho nafikiri kukifanya ndani ya game. Cha mtema kuni, utakiona kile cha mtema kuni. Si ulitaka basi ayapokea ukuni. Mimi ninavyozidi kuzoea microphone ndo nazidi kuwa mtamu, yani naweza kuwa presenter hata nikiwa mbabu fulani mamvi kibao nini, as long as na content na najua engo gani ya kutumia, I'll be right there. Yani hivyo. Lakini music kuna time itafika I will stop it, lakini nitakuwa nimerithisha generation ambayo itakuwa inanifuatia hapo nyuma yangu, cause my son is the one of my co-producer na compose my beat, my melody nini, yuko hapo na mangoma ile ni ma content. Najua kuna siku itakuwa ni ma soundtrack ya ma movies.
Mchomvu, yeah, you better be mchomvu man. So everybody say mchomvu, mchomvu. Do you really like mchomvu?
Ni kwa mtu yoyote na chochote kile ambacho anakifanya. Challenges zinapotokea kwenye kile ambacho anakifanya, ukifanikiwa ama unapaswa kufanikiwa kutatua that changamoto ambayo ita create better future for you. Mbeleni huko ikitokea shida kama hiyo, unakuwa una experience nayo. So we need changamoto. We need these people to say that's not good, that's not fine, haupendezi, haukai hapo, hiyo sio size yako. We need that ili itucharge. We need more and more and more.
Refresh.